Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ni kawaida yetu kuhakikisha kila aina ya burudani ama taarifa inayohusu burudani kukufikia popote pale ulipo. Weekend hii imekuwa ni weekend yenye mambo mengi, imekuwa ni weekend yenye nguvu sana, lakini pia imekuwa ni weekend ambayo kwa namna moja ama nyingine imeibua zaidi maneno mengi kutokana na shows ambazo zimefanyika, lakini miongoni mwa watu ambao walikuwa ni waanzilishi wa baadhi ya maneno na uthibitisho wa shows zilizofanyika ni Harmonize. Weekend hii Harmonize alikuwa na show kubwa pale nchini Kenya, ambapo alikuwa eneo linaloitwa Embu. Alifanya performance moja kubwa sana. Kwanza kabla sijafika mbali zaidi, hili mniwie radhi wale ambao hampendi kusikia ukweli huu, ni kwamba natakiwa tuwape hongera sana na pongezi, lakini pia shukrani za kutosha ndugu zetu wa Kenya kwa moyo wa upendo, kujali na kuthamini vitu vya kutoka ndani ya Afrika Mashariki, kwa sababu mapokezi yalikuwa makubwa sana. Nadhani ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe Harmonize kiliugusa moyo wake kwa kiwango kikubwa sana. First of all, show ilikuwa ni sold out, yani tickets zote ziliisha na mpaka wengine walibaki nje. Kwa mfano, ukipita kwenye peji ya Harmonize ya siku ile ile, usiku wake baada ya show, aliandika ujumbe mzito kidogo ambao kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni sehemu ya kuonyesha ame appreciate, amependa na amethamini kile kitu ambacho watu kutoka Kenya, hasa eneo lile la Embu, ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo yeye amevi appreciate na ametambua. Kwanza alisema "Thank you and sorry for everyone who was outside", akaweka alama ya kusikitika na kushukuru. Outside, akasema outside of the stadium. Next show Embu nitarudi, akaweka alama za love na akasema happy Valentine's, single boy was here Embu. Kuna mambo mengi yanajieleza kwenye huu ujumbe. Kwa lugha ya Kiswahili anamaanisha kwamba asanteni na poleni kwa wale wote ambao mlikuwa nje ya uwanja. Show nyingine nitarudi hapa hapa Embu. Niwatakie kila lenye heri katika siku ya wapendanao. Kijana ambaye hana mahusiano alikuwa hapa Embu, akimaanisha kwamba kijana ambaye hakuwa na mahusiano ni yeye bwana Harmonize, kwamba alikuwa Embu ambako kiuhalisia aliahidi itakuwa ni show moja matata, show ambayo kwa namna moja ama nyingine inaenda kutengeneza historia na mambo kadha wa kadha. Hii si mara ya kwanza kwa Harmonize, msanii huyu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, basically Tanzania, kujaza katika maeneo tofauti tofauti ya Kenya. Hii si mara ya kwanza kwa sababu hata mwanzoni kabisa mwa huu mwaka alialikwa maeneo hayo na alifanya performance kubwa, lakini pia mwishoni mwa mwaka 2022, by the way, yes, kumradhi, alialikwa pia maeneo ya Mombasa nadhani kama sikosei, alienda kufanya show moja kubwa na ilifana sana. Baada ya kutoka Zanzibar aliingia Kenya na baada ya hapo ndipo akarudi kwenye show yake kubwa aliyokuwa ameifanya Dar es Salaam ambayo ilikuwa inaitwa Harmonize. Tuna vitu viwili vitatu kama si vinne vya kujifunza katika namna ambavyo Harmonize amekuwa akifanya. Kuna kipindi hata Eric Omondi kutoka Kenya aliwahi kuzungumzia swala hili kwamba Harmonize baada ya show anajitahidi kuonyesha watu kwamba ni kitu gani kilijitokeza katika jukwaa, katika sehemu ambayo yeye alitumbuiza. Tofauti na kile ambacho amekizungumza Eric Omondi kwamba baadhi ya wasanii wanashindwa kuonyesha kile walichokifanya, zaidi zaidi wanapiga picha mbili tatu na kuzipost katika peji yao. Tunachoweza kujifunza hapa ni kwamba Harmonize popote alipo, Jablant yupo. Kazi ya Jablant si kupiga picha tu, bali ni kuchukua videos pia ambazo Harmonize atazihitaji, atazifanyia kazi na zitahitajika kupostiwa katika peji yake. Kwa sababu kwanza Harmonize ni brand, hivyo kila anachokifanya mashabiki zake wanatakiwa kukiona na wanatamani kuwa sehemu ya maisha yake. Hiyo na pamoja. Namba mbili, roho ya kushukuru. Harmonize amejitahidi sana licha ya maneno mengi kuenea kwamba ni kiburi, hashauriki na mambo kadha wa kadha, lakini katika humbleness jamaa yuko vizuri kupita kawaida. Kwanza alionekana mtaani ambako alikuwa anakula mahindi yeye pamoja na meneja wake bosi Jembe ni Jembe, na alijiita ni common people, kwamba Yeye pamoja na Jembe ni Jembe ni sawa na watu wa kawaida ambao wanaenda kukutana nao mtaani. Hii si mara ya kwanza, sehemu yoyote ambapo anakuwa akienda huwa ni mara nyingi anaenda kugusa watu ambao wana maisha ya kawaida, maisha ya chini. Siku hiyo kama wewe ndio na biashara yako akafika kwako, inakuwa neema kwako. Tumeona kitu hiki amekifanya pale Rwanda pia alipokuwa hivi karibuni. So ni sehemu ya kuonyesha shukurani na kushukuru kwa kile kidogo anachokipata. Namba tatu, kutosahau ulikotoka. Harmonize akatoka katika mazingira ambayo nadhani wengi tunafahamu kwamba hakuwa katika mazingira rafiki sana, hasa kiuchumi, lakini pia hata kinafasi kwa jina na kila kitu. Hivyo mara nyingi baada ya yeye kujulikana na kupata fedha kidogo ambazo yeye anasema pia si nyingi, lakini zinamtosha kugawana na baadhi ya wenzie, huwa hasahau vijana wenzie ambao wamekuwa wakipambana na wamekuwa wakijitafutia riziki zao katika maeneo tofauti tofauti kwa kazi tofauti tofauti ambazo wamekuwa wakizifanya. Na ndio maana tunarejea pale pale. Kaenda Rwanda, amekutana na wafanyabiashara wadogo wadogo, machingazi walioko mtaani, kazi ambayo hata yeye mwenyewe aliifanya. Kaenda Kenya the same, pia akafanya hivyo hivyo, kakutana na watu wa huko ambao pia kwa namna moja ama nyingine wamemtia moyo na yeye pia amewatia moyo kutokana na kile wanachokifanya kwamba na mimi nimetoka huku huku. Cha nne ambacho tunaweza tukajifunza ni ushirikiano na wenyeji. Mara nyingi tumeshuhudia Harmonize kila akienda katika nchi fulani, basi atatafuta mwenyeji yeyote aliyeko huko ambaye either anakubalika sana au ana busara. Tumeona ameenda Rwanda this year, amekutana na Bruce Melodie ambaye amekuwa ni mwenyeji wake, amemtembeza maeneo tofauti tofauti. Kitu ambacho watu wengi wameappreciate kutoka Afrika Mashariki ni namna ambavyo moyo wa star huyo kutoka pale nchini Rwanda ametumia gari yake, gari ya thamani kabisa, kumpigisha misele Kigali na maeneo tofauti tofauti ya mji huo. Na amezunguka kupitia gari yake. Ni ile wanasema hospitality ambayo ameipata kwa kiwango kikubwa sana, ukarimu wa hali ya juu. Na hiki ndicho ambacho amekifanya Kenya pia. Hakuenda kibubububu, kashirikiana na wenyeji wake wakimuonyesha njia tofauti tofauti. Wanasema mji wowote bila wenyeji ni upotofu na utapotea. Ukileta ujuaji zaidi ya wenye mji ni rahisi kuyumbishwa na kuangukia pua kabisa. Hiki ndo kitu ambacho kinambeba. Tunakumbuka show ya mwaka jana, alienda, alivyotoka tu Marekani kaenda kule kamvuta ndugu yake Bwana Otile Brown, awasogea naye wakaperform pamoja na wakaahidi kutoa EP ya pamoja, lakini tukapata nyimbo moja Woman ambayo ilikuwa ni nyimbo makali na imefanya vizuri kabisa mpaka mwaka unaisha. Ni moja kati ya nyimbo za Otile Brown nzuri kabisa. Aliwatag karibia mastaa wengi mpaka nyota ndogo aliguswa, ambao wote ni raia na watu ambao wanaubeba muziki wa Kenya. So hii ni kitu ambacho tunajifunza sana, humbleness, upendo, kujali wenyeji, lakini pia kutosahau ulikotoka na kuwa na moyo wa shukurani. Na ndio maana mwisho wa siku ameshukuru kwa wale waliojitokeza, lakini vile vile kuwaomba radhi wale ambao walikosa nafasi. Inaonyesha ni kwa namna gani kulikuwa na hitaji kubwa zaidi ama watu wengi zaidi walikuwa wanatamani kushuhudia show yake, lakini kama ilivyo kawaida, taratibu na sheria lazima zifuate. Huwezi ukasema utajaza watu wote sehemu moja alafu ni ndogo, ingekuwa ngumu sana kwa upande wake kufanikisha. Overall, congratulations Konde Music Worldwide, lakini pia congratulations Kenya and asante Embu ambao kwa namna moja ama nyingine imeendelea kusupport movement na mziki wa East Africa. Hii ni Hatua TV, tuachie maoni yako hapo chini nasi tutajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.